Watoto utawakabidhi sehemu, wasiende na Kendi. Endapo wataenda na Kendi, kazi ipo.
Mchukue kila mtu hapa, mchukue Peter na mchukue
Wakienda na Kendi kazi ipo.
Wakienda na Kendi, kazi ipo. Uliponiona ndipo ulifahamu kwamba upo kwa Kendi. Sasa hivi unasema kwamba kilichokupeleka kwa Kendi, hivi unatuona kama toto dogo,
Amesema.
Mapenzi.
toto la Kendi?
Ngoja, ngoja.
Acha upumbavu.
Wewe unataka kuniua nini bwana?
Kendi, whatever you're trying, it won't work with me.
Usinibo.
Ah,
I tell you, utarudi kwa line vile ulikuwa.
aha, Kendi, haunirudishi kwa chupa.
Just I will assure that.
Haunirudishi kwa chupa. Kendi.
Unless if when ni witchcraft kivyako.
Ah.
Nguvu zangu.
Nguvu zako ni zako, nguvu zako ni zako.
Nguvu zangu. Hey.
Whatever you're trying, Kendi, it won't work.
Sisi nime upgrade, let me tell you. I'm not siko kule mganga wa kwanza.
Haunishtui, sishtuki.
You just say ustuki, ustuki, but it will come. You'll see. As long as nishakuona.
So umeleta watu hii ati kama surprise.
Hey, si umewakataa?
Kendi.
Rejecting them will be one of the biggest mistake.
Why should I accept kids that are not mine?
It's like you don't want your money back. I was
I want my money. No. Hata
to return your money under one condition, okay?
Kendi, wewe unaifanya yani kama unanifanyia favor. Hata kuisema ni unanifanyia favor.
Hey.
They're not my kids.
Hey.
Kendi, stop manipulating. Kendi, just stop. Stop it.
I can't, that's me.
Kendi, just Kendi, whatever you're trying won't work.
That's my character.
Mpaka unaleta watoto kwa hii
Peter, Peter, bringing them is not an issue, but let me tell you, utarudi kwa line yako.
line gani, Kendi?
You'll be the one paying. Hautajua, you'll be the one who will be.
Password zangu zote nimechange kwa ATM card zangu.
Sawa. Thank you, but it's already too late.
Hautanipata
It's already too late by that. It's already too late.
Kendi, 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 Kendi. Just stop. Whatever you're trying won't work.
It won't work. Okay, but your money, just know you won't get none of it.
Kendi, I'll get my money.
Try and hustle for another one, my man.
This is the same thing Rehema alisema na kidogo kidogo nikaanza kuzipata. So, mimi chenye unasema inishtui, but Kendi, it won't work.
It won't work. In your mind, it won't work. In your mind, it won't work.
Kendi, whatever you're trying with your kids, try it on somewhere else.
Hey, somewhere else.
Kendi, hii mchezo mimi sichezi.
I'm already here now. I can't try anywhere else.
Hii mchezo sichezi na wewe.
Yeah, I'm fitting already.
Hii mchezo sichezi na wewe.
Nani anacheza? Do I look like playing? Nakaa kucheza.
Hadi umeleta watu hii.
So ni game.
Hey!
To you, bado tunaendelea na game.
Hauoni ni kani game hiyo unacheza?
Ni game hadi kuna level 4, level 5, level 6.
Kendi, just stop it.
Game is not over.
Haitazaa any benefit unataka.
The game is not high. How sure are you?
I'm 100% sure, Kendi. I know your tricks and everything.
Okay. Okay.
Kendi.
Hawajaenda?
If you're sure, okay.
Ah. Bado hamjaenda?
Kendi anajaribu. Mimi sijui Kendi anajaribu game zake hapa na mimi.
Kabla nisikie kitu mlikuwa mnaongea. Ino ako wapi? Ino ako wapi?
Usijali.
Tusijali.
Tunajali.
Ino ako wapi? Unajua Ino?
Ni hata sijui no, hata wewe umemtaja zaidi na niko like
Ino ako wapi? Didi amenichukua hapa akaniambia nifuate nyuma. Ino ako wapi?
Ako kwangu.
Ni kwa nini utuambiangi kama ako kwako?
Inahusu aje ama nyinyi wazazi wake?
Sasa sisi ndio tuko kwa mikono yangu, alikuwa kwa mikono yangu.
We, basi alitoka
Alitoka kwako kama kwangu.
kwa mkono yako.
Bro.
ngoja tu. Huyu ino ni Tebu acha ni guess.
Ni jamaa tu.
Ni jamaa, si ndio?
Yes.
Kendi, you're so predictable. Kendi, mimi siingii kwa game zako. Kendi, mimi
Kwa taarifa yako na mimi niko na surprise. Mimi na Diti tuko na surprise.
I hope hamleti watoto wenu pia.
Bora nilishatumia pesa.
I hope hamleti watoto wenu pia kwa hii mix. Juu hizi surprise za watoto, tumeshiba.
Hata mimi niko na surprise.
Lakini surprise si mtoi, si ndio?
Nishikie tu hivi.
Hii surprise I hope si hii surprise I hope si mtoto.
Niko na surprise.
Kendi, hii ni mafuta yako mwenyewe unajikaranga.
We nyamaza, mimi niko na stress zangu tunaambia kende.
Jikarange kabisa, jikarange, jikarange.
Wewe just know you are the spice in my food.
Fry yourself.
Na ukiendelea kukaranga, you are the spice.
Mimi si spice, Kendi.
You are the spice.
I'm done with your tricks.
You already, si ulijiingiza kwangu. Si ulijiingiza kwangu.
Wapi?
Just answer my question. Si ulijiingiza kwangu.
Nilijiingiza kwako.
As long as ulishajiingiza kwa hujajitoa, umejitoa kwa kimdomo kali.
Nikajitoa. Kendi.
Niko na surprise.
Kendi. Kendi, ni mafuta yako unajikaranga.
Cook your food, but mimi usiniingize kama any.
In that food you are the spice.
Ah!
Nishakwambia. I will cook it.
Kendi utashtuka. Utashtuka.
Yaani
Kaa hapo. Wewe unaweka kama mwanamke kama nani?
You know, umetoka aje kwa nyumba?
wala unakubali kuwekwa tu kiparapara.
You know.
Njoo hapa.
So this is it. This is the guy we are talking about.
Keti hapa. Hapa. Tulia hapa.
Didi, acha nikuwekee microphone, at least wewe kuna mni wewe ni mtu wa maana.
Wala yapo mambo humu.
Hapa sasa I'm surprised.
Yaani niko fiti.
Uko fiti? Yaani kumbe pia ndo unajua mwanamke.
Kwani nilikwambia aje umesahau?
Ino.
Umetoka wapi vile umeng'ara hivi?
Mimi nimemng'arisha.
Umemng'arisha?
Hela pesa ya nani?
Johnny,
Pesa yangu, jasho yangu,
Yes, daktari.
hakuna cha kung'arishwa humu.
akili yangu.
Hivi una habari kwamba Ino ana kazi nzuri?
Bado sina habari daktari.
Wakati ule tulimwahidi Ino kwamba akifanya inavyostahili. Kumbuka tumetoka na Ino mbali. Kwanza wakati ule unamkumbuka Abeli
Ndio.
pamoja na mwenziwe Shani.
Shani sister huyu.
Ndio.
Nakumbuka ukiambia hakuwa na kazi.
Hakuwa na kazi huyu Ino.
Akakuja akaniambia dread.
Kweli kabisa.
Ndio.
Tukampa ahadi moja tu. Endapo atafuata kile kinachostahili, kazi ataipata. Wala nataka nikukumbushe jambo, wafahamu Wachinku.
Wachingu
Wachinku.
kuja. Acha Diti akae hapo.
Kuja hapo.
Kuja, chukua huyu. Kuja huku.
Wala nimekuwa naelezea jambo.
Ndio.
Unafahamu Wachinku?
Wachingu. Wachingu. Wa China.
Ndiyo, hilo hilo.
Wachingu.
DT una mambo leo, una mambo.
Wala ndio Wachina, wala Wachina msiwe na shaka, tunawapenda tu.
Wachingu, wa China, wachingu. Wachingu. Yeah.
Wala baada ya kumuunganisha Ino na kumshughulikia inavyostahili, sasa hivi kumpata Ino ni mahewa mahewa tu. Ino ashikiki kweli, ila alishikika na Kendi. Ino ana kazi nzuri. Sasa hivi ye ni vaisa. Ni vaisa.
Vaisa?
Ndio, Ino ni vaisa.
Vaisa message. Vaisa ni nini?
Ino ni vaisa katika kampuni la Wachinku.
Supervisor. Ni kweli? Ni kweli.
Sijui, si nimejitungia, hebu usiniboss, umeniuliza.
Haujui?
Wala ana mshahara mzuri. Kendi alipofahamu kwamba kuna hela. Unafahamu wakati ule Kendi alimtaka Ino kwa kuwa Ino alitaka kuuza shamba.
Ndio.
Nilipoharibu mipango hiyo, akamwacha Ino. Amezunguka kwote, ameshawakula kina Petero. Sasa anataka kumkula Ino cha ukweli. Sasa hivi Maino alishapata kwa kumaino. Ino tena sio muoshi wa vyombo, havioshi tena.
Si muosha vyombo.
Sasa hivi ni bosi, wanaoliita wanasema dosi.
Dosi, dosi, bosi.
Ndio.
Ye ni bosi.
Sasa hivi kazi yake ni kutulia, eti anayelipa nyumba ni Kendi, anayelipa bili zote zile ni Maino.
Yeye ndiye ananunua mboga.
Wala asichokifahamu Maino ni kwamba bahati ile aliyoipata tusingemsaidia asingelipata. Anastahili kuwa alikutafuta Johni akueleze kwamba kazi iliyofanywa nawe na DT sasa ina matunda.
Imekamilika. Matunda imeanza.
Alipopata matunda
Akaepa akakimbia kwa Kendi.
alikumbuka chakula cha kitambo.
Akarudi mahali alikuwa anaosha vyombo.
Wala waliosema Hawakukosea wakisema kwamba kwa kweli ya kale hayaachi kunuka.
Hayanuki.
Ino ako pale. Wala nimemleta kwa kuwa nataka kumsaidia, siwezi kumwacha, ila kwa kuwa ni mtu mzima.
Ndio.
Wala John, unataka kula maiki nini mwanangu?
Njaa.
Njaa ipo.
Kuchanganyikiwa. Nimeshangaa sana huyo kijana alikuwa kwangu amefanikiwa sasa ameniruka.
Nachanganyikiwa mambo ya Maino. Amesha kuepa maili nyingi Ino. Nimezungumza vya kutosha. Unajua nimekupata katika hali ipi? Wala nimempata yupo uchi, kalala kitandani, eti naingia mlangoni anasema baby umenjoo.
Anakuita baby.
Ananiita baby.
Nadhani baby.
Alipogeuka akakimbia chini ya kitanda.
Sishtuki mimi, sishtuki. Usikii huyo ni tabia ya Kendi tu.
Huko mahali alikuwa huyu.
Pale pale.
Typical Kendi huyo.
Mahali ulikuwa.
Tiki nakwambia mimi haunirudishi kwa chupa.
Pale pale
Rudishi kwa chupa mimi.
Petero katika kitanda hicho ulichokuwa, Ino amekuwa pale hivyo hivyo ulivyokuwa.
Hauna adabu. Nikunusia tu mifuko ya wanaume ina pesa. Kendi, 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 Kendi wewe.
Mimi ni mbwa koko mwanamke.
Umelisikia alichokisema Petero?
Na nimesikia.
Amelisema nini?
Yeye amesema tena, umesema?
Yeye ni mbwa koko la kike.
Mbokoko ya?
Na naona Maina ameanza kumea ndevu hapa siku hizi.
Maino hela zinamfanya Maino amejiona kwamba ye yupo majuu, sisi tupo humu humu lokali.
Mpaka Ino unafanya kazi wapi?
Niliangukia tu job kwa the
Ino au
Kwa
Chinese company.
kuangukia kazi.
Daktari alinisaidia nikapata kazi kwa Chinese company. Yaani kampuni mpya tu. So
Kampuni mpya ndio inaanza.
brand new kabisa.
Alafu
So mi hata sijui nilijipataje kwa Kendi, hata mi bado nashangaa. Nilijipata tu.
Wewe unafanya kazi gani kwa kampuni hiyo kampuni?
Mi pale mi ndio bosi pale.
Wewe ndio mwenyewe.
Mi ndio nasimamia watu pale, supervisor.
Mpaka unajiita bosi.
Wananiita hivyo so
Wenye wako chini yako, wenye wafanya kazi wanakuita bosi.
wote wako chini yangu, so mi ndio bosi wao, alafu pia mi niko na bosi wangu.
Sasa unaona daktari kazi yako.
Ndio matunda yapo. Ila John, kuna watu kweli mtu anavuka kisha vuka anavunja daraja.
Shida.
Endapo utatarajia kurudi ulikokuwa kisha uendelee, daraja ulishalivunja, utarejea vipi Ino?
Unajua hata venye daktari ameingia kwa nyumba ndio nikarealize kwani nimekuwa wapi? Sikuwa najijua. So
Hivi unafahamu kwamba nilikuonya kwamba msikize John? Ila Kendi alikupigia simu, wewe huyo mkurupuko. Sasa ukaenda kuwa bosi, ila bosi ambaye hela zikiingia zote katika mfuko mkubwa ulio wazi wa Kendi.
Yes.
Ino bado una nafasi nzuri ya kujitambua. John alikuwa amekupa nafasi uwe kama yeye, akakupa maiki uongoze katika video zinazoendelea,
Akaepa.
ukakwepa kwiu.
Akakimbia kwa Kendi.
Ulipokuwa pale kwa Kendi, bado nikafanya mawasiliano na John, tukaona ni vyema upate kazi, huenda utatulia.
Kwa Wachinku.
Ulipopata kazi kwa Wachinku, sasa wewe ni vaisa, unatusahau sote, ila sio lazima utukumbuke.
Supervisor. Supervisor nini? Supervisor wa nini?
Supervisor.
Wa chumvi?
Pale tuna deal na malights, hizi ma bulb zote unajua, chandelier nini.
Oh. Oh, zinatoka China.
Wala Ino wafahamu kwamba ino nutrition.
Manufacturer mwenyewe.
Ino nutrition.
Yeah.
Ino nutrition.
Hiyo nutrition. John, nutrition ni nini?
Electrician, mimi naelewa.
Ndio.
Mimi naelewa hata nyinyi mjui kitu.
Ino nutrition.
Electrician.
Electrician
Masuala ya mabulubu anayatengeza yote haya. Anaunda taneli kwenye kuta zote. Ukiangalia mkono wake umechubuka chubuka tu, kurukuta shimo zote kwa ajili ya kuweka bulubu. Wala Ino, ushauri ambao nakupa, ukikosa kusikia basi utajiramba mwenyewe. Unapopata kazi, sio kwamba unastahili kugeuza kile ulichokuwa ukifanya. Unastahili kujijenga zaidi. Angalau ni wakati unastahili kuanza kufikiria badala ya kuliuza shamba la mzazi uliotaka kuuza wakati ule. Wafahamu maana ya kuwekeza.
Yeah.
Kama huna uweledi ule, John angekusaidia. Unamuuliza John, niko na hela kiasi fulani, nataka niekeze, niekeze wapi? Ila unapopotea tu, unatoka kazini unaenda kwa bebi. Bebi mchawi, mwizi, seitani ya mutu.
Mimi hata sijui nilijipataje pale. Dem hapana bana.
She's a red flag. She's a walking red flag.
Wala yote 9, 10 ni kwamba bado tumekuleta, tumekuokoa.
Yeah.
Ukirejea tena ni kwa kutaka kwako. Johnny,
Ndio daktari.
umefanya pakubwa sana mpaka kupata kazi alipopata Ino. Kama usingefuatilia na kwenda katika yule meneja mchinku, Ino hangelipata, maana mimi siwezi kwenda kule. Mimi nalishughulikia kisha unalifuatilia.
Ndio, juu hata mimi ndio nilitextiwa no manager. Ni mchingu.
Ndio, chinku Johnny, kabla nikutume sehemu nakuwa nimeshaliangalia.
Na sijui ulijua aje wewe. Alikuwa ametext nimufanyie advert, anitafutie watu wanaweza fanya kazi kwa kampuni yake.
Ndio alikueleza.
Ndio nikauliza inakaandika ile kitu anaandika CV.
CV unaanza kwanza na application letter.
Application letter ukatuma.
Akishaisoma na kuitisha CV, kisha unatuma CV sasa. Akishaona CV iko sawa, anakuita interview, unaenda una perform, then
Hivi unafahamu ni kwa nini siku uliyoenda kufanya viewing ulikuta mambo yamenyooka tu na nilikuwa nimesha kuitisha CV lako?
Alipita.
Unafahamu ni kwa nini ulinitumia?
Hakufahamu.
Matokeo yake ni kwamba umepata kazi na wala uacha utundu.
Nakuwa kijana mzuri kwa kazi.
Alafu unajua kitu ingine kenye ilifanya nikakaa kwa Kendi. Unakumbuka ile siku niliwapeleka niko surprise huyu jamaa? So alikuwa ananithreat anasema nisipokaa na yeye atanimaliza. So ikabidi tu nimeenda kwake.
Ino Johnny, Ino anajaribu kutuona watoto wadogo tulioketi hapa, wala hatuna vichwa, tuna miguu pekee. Ino, dakika 2 zilizopita umesema kwamba uliponiona ndipo ulifahamu kwamba upo kwa Kendi. Sasa hivi unasema kwamba kilichokupeleka kwa Kendi, hivi unatuona kama toto dogo, toto la
Amesema
Ngoja, ngoja.
Kendi? Acha upumbavu.
Wewe unataka kuniua nini bwana?
Nimesha kuokoa na wala naweza kuregesha kule.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru daktari.
Wacha kutudanganya.
Nashukuru. Sitarudi huko tena.
Hapa tulipo ni watu wazima, watu wenye akili, na wala sio kwamba hatuna vichwa,
Yeah.
eti aliona Kendi atamumaliza, alimtishia atamuua,
tunavyo.
Yeah, alinitishia bana.
akaskwenda kwake, ukaenda kwake. Na leo daktari amekuja, amekukujia, umesema eti huko unajua eti uko kwa Kendi.
Uliponiona ndipo ukakumbuka.
Si ndio ile masikia kwanza kwanza. Hamwezi elewa.
Hivi unajisikiza au kinachotoka mdomoni mwako kimepitia machoni?
Nashukuru daktari bana. Nashukuru sana. Sitarudi huko tena. Zile pesa napata, naweza nikachukua nyumba yangu sasa kando.
Kisha naweza kaa peke yangu sasa.
Hama bro, just for your own safety. Hama, the earlier the better. The earlier the better.
Petero.
Naam DT.
Ungewasikiza ungekuwa hapa.
Petero.
So don't pretend as if wewe ndio mzuri. Pia umepitia mikono zangu.
Yeah. I'm just done with you.
Petero.
Naam DT.
Hey.
Pamoja na Johnny mshikeni ino.
Naona hapo mheshimiwa.
Msanii
Chukua gari manzi, ya gari nilishamaliza shamba.
Oisha fanywa service.
Daktari.
Nipo.
Salama.
Nipo shwari.
Na huyu anafanya nini chini hapa?
Wao wengine waoni
Mambo yamechemka.
Huyu Petero.
ama ni adui yako?
Petero alikuwa adui yangu siku yenye alienda kwa Kenya.
Eh.
Mheshimiwa, mimi naomba tu niende, nimesharudisha, nimeipaka hapo chini.
Ongea na daktari kidogo.
Wala
Daktari, unajua lazima nipange ndio naweza ongea naye. Siwezi ongea tu bila kupanga.
Umepaki wapi?
Nimepaka hapo chini kwa parking.
Sawa.
Si nimeshukuru.
Kolo,
Daktari.
kabla uondoke, unamfahamu aliyeketi hapa?
Namfahamu.
Unamfahamu vyema?
Namfahamu.
Nataka utatenga muda. Ukishatenga muda huo ambao nakueleza, utamtafuta John pamoja na Petero. Nataka mfanye mawasiliano na ino. Nataka uzungumze na watu kama wewe. Huenda unaniogopa. Tunakutakia mema. Hivi unavyomuona Kolo yupo yupo tu, talanta ipo, anaendelea nalo, ni kwa kuwa ni msikivu. Na wala Kolo amekuja baada ya kuja kwako. Ni vyema ukiwa mtiifu ino. Na hakikisho langu ni kwamba kazi hiyo ukiitunza vyema, wala utajikalisha mwenyewe kama unavyotaka. Unanielewa? Gurukutamantelele. Kolo,
Daktari.
wala unaweza kuondoka, maana naona unaelekea sehemu kwa ajili ya shughuli za talanta.
Kabisa, nafaa nifike studio tena saa hii.
Wewe nenda, na kama nilivyokueleza,
Sipeana gari nikurudishie baadaye. Juu situmii. Iko na ile ingine.
Oh, niende tu nayo.
Eh, iko na ile ingine.
Si bado hiyo pia utakuwa umenisaidia.
Ndio ufike studio mapema. Hata utumie nauli.
Manzi. Haya.
Sawa.
Music to the world.
To the world bro. Kama CDT Johncena singekuwa huyo alikuwa anataka kunimaliza lakini sasa huwezi nipata.
Inshallah.
We!
wala hapa tulipo kuna watu wanatamani kulia.
Nataka kwenda kutembea, naenda kutembea.
Kijana ana hizi njaa, wala utakula baada ya hapa, chakula mtapata tu. Johnny, utawapitisha katika ule mkahawa.
Kahawa ni wanapika kahawa.
Wala Johnny, mkahawa ni sehemu ya kupata kiburudisho hicho chochote kile, sio lazima iwe kahawa tu, ndio.
Oh. Hoteli. Oh, sijajua.
Mtapita nyote pale, angalau kila mtu atie kitu tumboni mpaka na Kendi. Na wala anavuta vuta mdomo tu nyunyunyu, anasahau kwamba aliyeketi humu mkono wake shapu unaweza steady kumkuta Kendi.
Ndio. Alafu daktari Kendi sijai muona kama ameweka makucha.
Wala
Unaweka makucha?
mambo ya Kendi ni ukendi tu. Unapomwona anaonekana mtu mwema, ila hakuna cha wema.
Wema uozi. Wema uozi.
Anapoketi Kendi anafikiria tu ni jinsi gani atawakung'uta wanaume mifuko.
Nimetoa huyu hapa juu Kendi anajificha tu nyuma hivi.
Hataki kuonekana.
Akikutusi. Akikutusi tusi.
Kendi, hivi kwa nini unapenda kuwa mtundu? Na wala kumbuka masaa niliyokupa yamesalia machache.
Masaa niliyokupa yamesalia machache.
Alafu daktari kuna mahali tunaenda tena.
John, ndio ndipo namueleza kwa kuwa naona simu inakereza kweli kweli. Mimi nataka tuondoke. Na wala ino una nini la kueleza watazamaji? Maana pia nao walikubeba, waliisha kuzungumza kila wakati kwenye menti.
Bwana. Shukrani sana bwana, msinichukulie vibaya, nilijipata tu kwa Kendi. And sirudi huko tena. We, sirudi huko. Hiyo ndio kitu naweza waambia.
Wala kutoka hapa utatufuata.
So John,
Unanielewa? Korokotamantelelem. Johnny,
Hao watoto daktari
watoto utawakabidhi sehemu, wasiende na Kendi. Endapo wataenda na Kendi, kazi ipo.
Mchukue kila mtu hapa, mchukue Peter na mchukue
wakienda na Kendi kazi ipo.
Wakienda na Kendi, kazi ipo.
Kendi, nikae na watoto muonane na wao.
Korokotamantelele.
Okay, nao kama nani?
Nikae na kama nani? Amekataa daktari anasema mimi ni kama nani?
Wala usijali, waache, atakutafuta.
Nisijali. Aende na wao. Atanitafuta siku moja.
Ndio.
Kendi ni sumu, ataharibu watoto. Kendi ni sumu.
Eh? Atawaharibu.
Si wangu. Mimi siwezi kukubali watoto wenye si wangu. Mechi huanza 0-0, mechi anzangi 2-0.
Ndio mnaweka kwa nani? Alafu kae hapa. Kaa hapo wewe. Eh.
Mzee, hawa watoto sasa mimi ndio nilikuwa nimeanza kulea bana.
Hebu ongea na Kendi ukimwambia mmemalizana naye utarudi huko tena.
Tukimalizana naye atakupea shati yangu na trouser yangu, tunamalizana na hivyo, rudi wewe ufuate hivyo king.
Sina shida, naweza enda hata na boxer mimi hata sina.
Si hadi boxer ni yangu.
Ama nitoe.
Toa. Toa niziweke kwa bag actually.
Sio vizuri hata kwa video.
Sisi toa. Si.
Si mnaenda naye mtambaia nguo.
Kama una basi tu nitakununua ingine. Kaa hapo, toa nitoka kwa kamera tu toa huko nje.
Eh. Hebu utoe. Na hizo cards.
Sasa inaweza afford, sawa?
Eh.
Sirudi kwako bana, wewe muwezi.
Leta microphone wewe toa tumpe shati yake. Toa tu mrushie huko.
Hata trouser si t-shirt pekee.
Matrosa pia unataka.
Kila kitu amevaa hapo ni mimi.
Ah, shika hivi toto.
Kendi una roho mbaya hivi na ni pesa yangu unatumia.
Toa tu mpe bro.
So you have the audacity to shame another man, eh?
So,
Ni sawa.
pesa yako upati ba.
Umemsikiza? Mimi huwezi ni trap tena.
John, me I guess I'm done with you guys here.
Huwezi niweka kwa chupa.
Mpe tu shati yake. Hiyo ni madharau kwa nguo.
Shati na trouser na boxer, kila kitu nitampea leso.
Shati na trouser na boxer, naona sasa ametoa anabaki bila nguo. Kifua wazi.
Eh, leta, rusha hapa nikunje.
Hiyo.
Eh, hizi sinarudisha na za sekondari pale.
Hii ni madharau. Wewe usa sekondari, madharau hiyo.
Kibonda kwa mwana. Kendi.
Yeah.